Wanakaribisha na pia wanazidi kuomba nasi kila sehemu ya Kenya ambaye tunazungumza na tunazunguka. Niseme tu, Your Excellency, kwamba maombi haya kidogo kumekuwa na mjadala, na mimi naona watu wanataka kutukosoa ati kwa nini tunazunguka nchi ya Kenya tukiomba. Mimi nataka niwaambie, tafadhali mtuwie radhi, mtuwie radhi, sababu sisi hatujui njia ingine ya kufanya kazi ila kwanza kuanza na Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambaye tunafanya tunaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anatuongoza, na ndio Jumatatu tunaanza kazi na tunafanya, na ndio maana tunafaulu. Na kwanza nikiangalia wale wanatukosoa, ningependa niwaulize, kwa nini mtukosoe kwa dakika kidogo tu ile sisi tunachukua nafasi kuomba, ilhali wale waliotutangulia wakati walichukua pesa ya serikali na kuweka kwa ile mpango ya rege, mimi sikusikia sauti yenu. Kwa hivyo kama mlinyamaza wakati huo na walikuwa wanaweka pesa ya serikali kwa hiyo mipango kama hiyo, jameni, tukichukua saa 1 Jumapili kuomba, iko makosa tumefanya? Sifikiri hiyo ni makosa yoyote. Turuhusiwe tuchukue nafasi yetu ili tuweze kurudia kazi ambaye wananchi wametupatia tufanye. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana na viongozi ambao wamezungumza hapa siku ya leo kwamba wanakupatia zingatio kwamba tafadhali wewe weka macho na nguvu na mawazo yako kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi ile ambayo ulipatiwa ya kuhakikisha kwamba umewainua na umeinua mwananchi mpaka anajihisi kwamba vile tulikuwa tumewaambia tutainua wale wako chini mpaka wafike juu. Hiyo ndio kazi ambayo sisi tumekupatia. Hii ingine ya makelele ambayo inajitokeza, hiyo isikusumbue. Sisi tunajua, kwa mfano sehemu hii ya nchi sisi ni wakulima, na ndiposa viongozi hao wameongea, wameshukuru sana na wakasema hiyo program yako ya subsidy ya fertilizer tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi sasa wanapanda kwa bei ambayo iko chini kushinda vile ilivyokuwa zamani. Ile tu ningependa kuomba kidogo, na pengine hii hata naibu wako, kwa sababu yeye ndio your principal assistant, angeweza kuhakikisha ni kwamba national government iweze kusaidiana na our county governments ili wananchi badala ya kuendea mbolea sehemu mbalimbali iwekwe karibu na mwananchi zaidi. Most farmers wanaenda very far distance katika hizi cereals boards ambazo tunaweka mbolea. Mimi ningependa kurequest Deputy President wetu, sababu wewe ndio mtu wa mpangilio ya hapa chini chini, ungana na serikali zetu za county waweze kuweka, sababu tumeshaweka records. Hii ni serikali digital, kila mkulima anajulikana ako na shamba kiasi gani na ako wapi. Shikana na serikali za county ili tukaribishe mbolea na mwananchi, badala ya kutumia fedha mingi kuleta mbolea. Mtu anaenda karibu na kwake, anaweka hapa kwa mgongo, anakimbia naye mpaka kwa shamba yake. That's the only request and the amendment that I want to propose to this very beautiful program that you are undertaking. Otherwise, tunazidi kuwashukuru. Your Excellency, kiweche kongoi kemiten gaa yu. Kakosilen ng'alek kidogo kandoik chekamwa en yu. Mi ng'alek chekokotestai en olimbo emet komach uon kabolchi biik kole uon koinyikis Cherop missing. Kamache kityo amwaun ane ale tim itik ak imariany ak itorenech kabisa orit en yoto. Ngamun atkinye kingewone biikab gaa en serikali kiakewonech kumososiek en kapande. Mami le kikiunyengei, makas chi kotwek. Ara nguni ndetimenech agenge agenge hii, kalya sikewach emet? Kamache kityo asomin ale yon tesetai bolet imariany inye ak iteshi agenge agenge kunon kenyoru kelchinet anan olelen nee biikab gaa? So nikimalizia ni mambo ile inaendelea Nairobi. We must be a country that is governed by the rule of law. We must all accept to live under the constitution. We cannot allow people to selectively read the constitution. Unajua mimi nikiwasikiza wale viongozi wa Azimio wanasema ni haki yao kuandamana na kwamba it is provided for by the constitution. Na mimi nakubaliana nao, nasema hiyo ni kweli kabisa. But I want to challenge them also to stop reading the constitution the way some drunkards read the Bible. Unajua kuna walevi wengine wanaenda wanasoma tu 1 Timothy 5:23 ile inasema kunywa mvinyo kidogo isaidie tumbo yako, wanafunga na kwenda kwa center. Hivyo ndio pia hao watu wa Azimio wanasoma katiba.
Hiyo hiyo katiba ambayo inasema you can demonstrate ndiyo katiba pia imeestablish our Supreme Court. And the same constitution says once the Supreme Court has dispensed of a matter, that chapter is closed, it is final. Kwa hivyo huwezi kuchagua ati unasoma katiba ile inakupatia ruhusa ya maandamano, lakini ile inakuambia uheshimu Supreme Court unawachana nayo. Hiyo ni unafiki. Tukubaliane kama tunataka tuishi under katiba, let us all follow the constitution so that we respectfully live in a country that we respect each other's rights. Ujue kwamba the same way it is your right to picket and demonstrate, it is also my right to go about my duties uninterrupted and work without being bothered by those who are demonstrating. Na hiyo ndio tuna expect tuone kesho. Mimi natumai polisi wameweka mipango kabambe kuhakikisha kwamba yule anataka kuinua handkerchief na kufanya ile mzee wa kitendawili amesema apatiwe lane yake. Yule mwananchi pia anataka kwenda kwa kazi yake na kufanya biashara yake, apewe fursa aweze kufanya kazi yake bila kusumbuliwa. Kitu tu mzuri ambaye ilifanyika ni kwamba wakati jana jioni mimi nimemsikiza yule mzee kwa taarifa, alisema kumbe hata ni kama alikuwa ameripotiwa vibaya. Amesema hata hakusema anakuja State House. Alisema anachagua watu wawili watatu wakuletee barua. Hiyo ni mzuri kabisa. Mimi napenda vile ameanza kuweka reverse kwa hii maneno. Unajua kusema ni rahisi lakini kufanya. Unajua State House, nilikuwa nasikia watu wanasema ati tutaenda State House. State House kwa sasa ni kama bibi ya wenyewe. Ukikaribia shauri yako. Na ni vizuri kwa sababu wamesema wanatuma barua. Kitu tu ile mimi ningemsaidia, ningemwambia siku hizi kuna hata kitu inaitwa WhatsApp. Badala ya kutuma watu kwa kuleta barua huko kusumbua watoto wa watu. Mimi nitamtumia namba yako leo jioni, pengine alifuta hiyo kitu yote. Is can tell people at this time and age ati tuende kwa barabara tufanye the kind of things that they are proposing to do. Given that we have just come from a drought situation. Mungu amesikia maombi yetu, mvua imeanza kunyesha. Badala ya kuambia wananchi ati tuende kwa mashamba, unawaambia tuende kwa barabara. That is not leadership. I want to encourage the former Prime Minister to rethink his position and let us forge together and line up behind His Excellency the President as he repairs the economy that you badly damaged together with your friend. Kwa hayo mengi na machache, namrudishia Governor Sang aweze kusongesha program kutoka hapo. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.